Naam, katika darsa iliyopita tulizungumzia alhayatu zawjia, maisha ya kindoa. Tulizungumzia alhayatu zawjia, maisha ya kindoa, na maisha ya kindoa ambayo tulikuwa tumezungumzia, tulisema kwamba innal usrata almustaqirra, hakika ya familia ambayo ilikuwa almustaqirrata alhadiata, ilikuwa imetulizana na ilikuwa ina utulivu, albaidata anil mushkilati, ambayo ilikuwa mbali na matatizo na mushkila, wa dhahiru shiqaq wa madhahiru shiqaq wan nizai, na ikawa familia hiyo iko mbali na yale mipasuko ambayo inaonekana na mizozo. Anasema hiya usratu, ni familia allati ambayo tatakharaju fiha ajyalun saliha, panatoka ndani yake generation iliyokuwa njema, kizazi kilichokuwa chema, allati, kizazi ambacho tatarabba ala nahji lislami wa shariatihi, ambacho kitakachokulia katika njia ya Kiislamu na mfumo wa Kiislamu, au kinachokulia katika mfumo wa Kiislamu, wa shariatihi, na ile sheria yake, wa akhlaqihi wa adabihi, na akhlaqi zake na tabia zake. Walihadha, na kwa ajili hii, kana binaul usrati, kwa hiyo ikawa jengo la familia binaan salima, ni jengo ambalo lilikuwa limesalimika, fi dini rabbina, katika dini ya Mola wetu, shairatun adhima, ni tukufu ambalo kwa kubwa, min sha'airi din, katika yale matukufu ya dini. Na familia ambayo ilikuwa ipo katika hali hiyo, basi inahesabika kwamba ikiwa imesalimika jengo lake katika dini ya Mola wetu, basi huwa hilo ni tukufu miongoni mwa matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, liannaha labinatul ula, kwa sababu hilo ndio jengo la mwanzo lilmujtamai almuslim, katika ile jamii ya Kiislamu. Fabisalahiha yasluhu almujtama, kwa kutengenekea familia basi ndiyo hutengenekea ile jamii. Ikiwa nyumba hii imetengenekea familia yake, na nyumba hii imetengenekea familia yake, na nyumba hii imetengenekea familia yake, jamii nzima ya sehemu ile inakuwa ni yenye kutengenekea. Watatatayabu alhayatu fihi, na maisha yanakuwa ni mazuri ndani ya jamii hiyo. Wabifasadiha, lakini kinyume chake, ikiwa familia zitakuwa ni zenye kufisidika, zitakuwa ni zenye kuharibika, zitakuwa ni zenye kubatilika na kuto kukaa katika ule uhalisia ambao sheria ya Kiislamu inataka familia hizo zikae, yafsudu almujtamau, jamii inakuwa ni yenye kufisidika. Watashka alhayatu fihi, na maisha yanakuwa ni maisha ambayo yalikuwa mabaya sana, maisha yanakuwa ni maisha ambayo yalikuwa mabaya sana. Pia katika haki ambazo tulikuwa tumeziona katika darasa iliyopita, maulama wakasema wa min hadhihi alhuquqi, na miongoni mwa haki hizo, ataawunu ala jalbi sururi wa daf'i shururi walhuzni, miongoni mwa haki ambazo zinampasa kila mmoja katika wale wana familia, kwa maana mke na mume, ni kupatikana taawunu, jambo la kusaidiana, ala jalbi sururi, juu ya kuivuta ile furaha. Kwa maana mtu ajitahidi mume aingize furaha kwa mke wake, na mke naye ajitahidi aingize furaha kwa mume wake. Wadafa shururi, na vile vile kuzuia zile shari, ajitahidi mume azuie shari zisije zikampata mke wake, na mke naye ajitahidi azuie shari zisije zikampata mume wake. Walhusni, na vile vile huzuni zizuiliwe, kwa maana ikiwa mmoja amepatwa na huzuni, basi mmoja amliwaze mwenzake mpaka ile huzuni iwe ni yenye kutoweka. Ikiwa mume ana huzuni, mke anatakana amliwaze mume wake mpaka ile huzuni iwe ni mwenye kuondoka. Na ikiwa Mke ndiyo mwenye huzuni, basi mume anatakana mliwaze mke wake mpaka ile huzuni iwe ni yenye kumwondoka. Wama amkana, na yale ambayo yenye kuwezekana katika upande huo wa kuondosheana huzuni kila mmoja wao. Baadaye akasema Sheikh, yurwa an Abi Darda, panasimuliwa kutoka Abu Darda radhiyallahu anhu, annahu qala li zawjatihi, kwamba alisema kumwambia mke wake yauman, siku moja akasema, idha raaitini ghadibtu, utakaponiona mimi nimeghadhibika, faradhini, basi niridhie, nifanyie mambo ambayo ya kuniridhisha, niliwaze. Wa idha raaituki ghadba, na nitakapokuona mimi wewe umekasirika, radhaituki, mimi nitakuridhisha wewe, nitakufanyia mambo ambayo ya kukuridhisha mpaka kwamba uliwazike na uondoke katika hali ya kuwa na ghadhabu. Wa illa lam nastahib, na ikiwa haikuwezekana hivyo, kwa maana hutoweza mimi kuniridhisha, hutoweza kuniondoshea huzuni, hutoweza kuniondoshea ghadhabu, basi tusisuhubiane mimi na wewe. Kadhalika katika haki ambazo tulizigusia katika darsa iliyopita au katika muhadhara uliopita, istisharu zawjaini almas'uliyati, ni kuhisi na kujua kila mmoja kati ya mume na mke yale masulia almushtaraka, masulia ambayo ya kushirikiana. Afahamu kwamba mume ana masulia ambayo anashirikiana na mke wake, na mke naye afahamu kwamba ana masulia. Masulia manake majukumu ambayo wanashirikiana baina ya ndoa wawili, fi najahi al-usra, katika kuhakikisha kwamba ile familia yao ni yenye kufanikiwa na ni yenye kuokoka na ni yenye kupiga hatua iliyokuwa nzuri kabisa, wa qiyamiha, na katika kuisimamia ile familia. Yushiru ila dhalika qawluhu, inaashiria katika jambo hilo kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, warajulu ra'in fi baiti ahlihi, na mwanamme naye ni msimamizi na ni mchungaji katika nyumba ya watu wake. Ahakikishe kwamba mwanamme anasimamia watu wa nyumbani katika usimamizi ambao sheria imemtaka asimamie. Ahakikishe kwamba watu wa nyumbani wanasimamisha swala, wanatekeleza ibada na wanakaa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye atakuja kuulizwa mwanamme kuhusiana na wale ambao walikuwa wamewachunga. Walmar'atu, na mwanamke kwa upande wake, ra'iyatun, na yeye vile vile ni mchungaji, fi baiti zawjiha, katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun, na ataulizwa mwanamke an ra'iyatiha, kuhusiana na vile ambavyo alivyokuwa yeye amevichunga huyo mwanamke. Innaha mas'uliyatun mushtaraka, pafahamike kwamba hayo ni masulia, majukumu ambayo wanashirikiana baina ya mke na mume. Kwa maana mume akiwa yuko karibu na mke wake, wakawa wanashirikiana, wataweza kuilea familia katika hali iliyokuwa nzuri. La yanfaridu zawju wahdahu, hapwekeki mume peke yake, bilqiyami biha, katika kusimamia hayo majukumu. Akaambiwa kwamba mume, haya ni majukumu yako wewe peke yako. La, wala tanfaridu zawjatu wahdaha bilqiyami biha, wala hapokeki mke peke yake katika jambo la kusimamia hiyo familia, akaambiwa kwamba haya ni majukumu yako peke yako mwanamke. La, walakinaha mas'uliyatun mushtaraka, lakini hayo ni masulia ambayo wanashirikiana baina mke na mume, ni majukumu ambayo kila mmoja yanampasa kwa upande wake. Yukamilu kullu min az-zawjayn fiha dura sahibihi, anakamilisha kila mmoja katika mke na mume mzunguko wa mwenzake, fi qiyami al-usrati, katika kusimamisha ile familia, wa tashyidiha tashyid al-amthal, na vile vile katika kuitia nguvu ambako kunakopigiwa mfano. Wa min al-huquqi kadhalika, na vile vile miongoni mwa haki ambazo zinazopasa kila mmoja azijue na ashikamane nazo, mke ajue kwamba ana haki hizo na mume ajue kwamba ana haki hizo. Alla yufshi ahadu zawjaini sirra sahibihi, kwamba asieneze wala asitangaze wala kuweka wazi siri ya yoyote katika mke na mume, asiweke siri ya mwenzake wazi. Kwa maana mke hatakikani kuweka siri ya mke wake wazi, wala mume hatakikani kuweka siri ya mke wake wazi, si mume wala si mke, kwa maana kila mmoja hatakikani kuweka siri ya mwenzake wazi. Wala yadhkura qarinahu bisu'i baina nnas, na wala asije akataja, yani kumtaja yule karina wake Yule mwandani wake, yule mwenzake. Manake mume asije akamtaja mke wake, wala mke asije akamtaja mume wake kwa ubaya baina ya watu, kwa maana mbele za watu. Wa hadha wallahi, na haya tunaapa kwa Allah, min shiami rijali, ni katika tabia za wanaume. Mara nyingi wanaume wakikaa sehemu ambao walikuwepo katika maskani, basi huenda akachokoza tu mwanamume, ah, wewe una mpango bana, wewe kadha, wewe hivi, wewe hivi. Kwa hiyo sasa mwanamume anachokozeka na yeye anaanza kumwaga siri za ndani ya nyumba yake. Fil hadithi sahihi, katika hadithi ambayo ilikuwa sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama, hakika miongoni mwa watu ambao walikuwa ni washari sana, ni watu wabaya sana mbele ya Allah kidarja, kwa maana kuwa katika hali kwa mbaya mbele ya Allah siku ya Kiyama, arrajulu ni mwanamme, yufdhi ila mraatihi, yeye anachanganyika na mke wake, anakutana na mke wake, watufdhi ilayhi, na mwanamke naye anakutana na mume wake, thumma yanshuru ahaduhuma sirra sahibihi, kisha ikawa kwamba anaeneza mmoja wao siri ya mwenzake. Haya ni katika mambo ambayo yalikuwa hayatakikani. Inna dhalika, hakika ya hayo ni katika mambo ambayo yalikuwa hayatakikani, ni mambo ambayo yalikuwa mabaya sana, na ni mambo ambayo yalikuwa Muislamu anatakikana ajiepushe nayo na awe katika hali ambayo kujiepusha ya kuwa mbali. Ala almunsifu min azawjaini inda huduthi alkhilaf, juu ya mtu ambaye alikuwa mwema katika wanandoa wawili, inda huduthi alkhilaf, wakati wa kutokezea zile ikhtilaf, wakati wa kutokezea zile khilaf wal mushkilati, na kutokezea zile mushkilati alusrawiya za kindoa. Alwajibu, jambo ambalo kwa la wajibu asayu ni kufanya bidii lihilli hadhihi almushkilati, kuhakikisha kwamba wanafanya bidii katika kutatua haya matatizo, hii mishkeli, walqadai ala almunazaati, na kuyakidhi kuyahukumu yale mizozo ambayo inatokezea, watalakhusu min madhahiri alkhilaf walnizai, na kujitakasa na kujiepusha na zile tofauti ambazo zinazoonekana na mizozo ambayo inaonekana. Na vile vile juu ya almunsifu min azawjaini, ni juu ya yule ambaye alikuwa mwema katika wanandoa wawili, inda huduthi alkhilaf, wakati unapotokezea khilafu, idha arada an yahkuma hukman sahiha an yadaa nafsahu mawdi'a tarfin akhar bidhurufihi wa imkanatihi thumma yahkumu ba'da dhalika, kwa maana yeye aiweke nafsi yake katika sehemu nyingine kabisa kwa kadri ambavyo atakavyokuwa yeye anaweza, na iwezeshe nafsi yake iwe katika hali hiyo. Nini maana yake? Maana yake kwamba hii nafsi yake yeye asije akaitukuza, asije akaikweza, kwa maana akamfanya mwenzake kwamba siku zote akawa yuko katika makosa. Kwa mathalan, labda mume yeye amekosea kumkosea mke wake, basi na muombe samahani. Sio kwamba samahani siku zote inatokezea kwa mke tu, mke ndiyo ambaye yeye anaomba samahani, lakini mume yeye hajawahi kumuomba samahani mke wake. Sema mimi siombi bana mwanamke kumuomba samahani bana, mimi mwanamume bana, mimi rijali, mimi hivi. La, sio sahihi. Umemkosea mke wako, basi muite, zungumza naye katika hali ambayo ilikuwa nzuri, mtafutie faragha, kaa naye chemba, akesha mwambie kwamba mke wangu kuna kitu hichi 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 nimekifanya, lakini kwamba ni katika makosa, naomba nisamehe. Au kwamba kuna jambo ambalo umeniagizia wewe, au kuna kitu ambacho wewe umeniagizia, kwa kweli kufika hapo nyumbani nimesahau, kwa hiyo naomba unisamehe, lakini kesho nakuahidi insha Allah nikitoka nitakuchukulia kile kitu ambacho ulichokuwa umeniagiza. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mwanamume anatakana awe. Kadhalika vile vile mwanamke na yeye anatakana awe hivyo, anapokosea basi awe ni mwepesi wa kumuomba samahani mume wake. Wa ala zawji arrajul ala wajhi alkhas, basi juu ya mume katika njia ambayo ilikuwa khususia, an ya'lama, ajue, fi jinsi almar'ati, katika jinsia ya mwanamke, iwajan, kwamba kwake yeye huyu mwanamke kuna kupinda, biwajhi min alwujuhi, kwa njia miongoni mwa njia, afahamu kwamba mwanamme yule mwanamke anokaa naye ni mwanamke ambaye alikuwa amepinda.
Wa huwa amrun tabi'i, nalo ni jambo ambalo la kimaumbile hilo. Fil mar'ati, kwa mwanamke, khuliqat, ameumbwa mwanamke katika hali hiyo ya kupinda. Wafutirat alayhi, na akaumbiwa jambo hilo. Wala yumkin an taktamula min kulli wajhin, wala haiwezekani kukamilika katika njia zote, khuluqan wa tabaan, haiwezekani kukamilika kitabia na kimaumbile. Fa idha lam yu'jibhu min imra'atihi khulqun, ikiwa mwanamme hakutompendezesha kupitia mke wake, khuluqun, hazitompendezesha baadhi ya tabia, min al-akhlaqi, katika zile tabia, au sifatin, au haitompendezesha sifa, min sifati, katika sifa. Labda baada ya kuingia ndani ukamkuta mke wako kuna tabia ambazo iko nazo, zile tabia sio nzuri, basi sheria ya Kiislamu inakuelekeza hivi: ukikuta tabia ambayo ilikuwa sio nzuri miongoni mwa tabia zake, au tasarrufu min atasarrufati, au kitendo miongoni mwa vitendo vyake sio vizuri, fala yansa zawju ma inda zawjatihi, basi asisahau mume yale ambayo yalikuwepo kwa mke wake, min al-akhlaqi alhasana, katika tabia ambazo zilikuwa ni nzuri, wasifati alhamidati alukhra, na asisahau katika zile sifa ambazo zilikuwa nzuri nyinginezo. Walmunsif, na mtu ambaye alikuwa mwema, man ightafara qalila alkhata'i almar'i fi kathiri sawabihi, ni yule ambaye mwenye kusamehe makosa ambayo yalikuwa madogo ya mtu na kuyaingiza makosa hayo katika mengi katika yale ambayo alokuwa yuko nayo yule mtu. Maana yake kwamba yale madogo yale katika makosa yake kuyazamisha katika yale ambayo mengi mtu alokuwa amepatia, ndiyo mwema. Sawa ikiwa ni mwanamke au sawa ikiwa ni mwanamme. Mwanamke akimwona mke wake, mume wake kwamba amekosea makosa ambayo yalikuwa kidogo, basi ayazamishe, achukue yale makosa yake ayaingize katika yale mazuri yake yule mwanamme. Na mwanamme naye akimwona mke wake kwamba kuna makosa ambayo amekosea madogo, ayachukue yale makosa yake kidogo ayazamishe katika yale mema yake. Wa fil hadithi, na katika hadithi ambayo inaonyesha na kujulisha kwamba mwanamke ameumbwa kwa ubavu ambao ulikuwa umepinda, hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal mar'ata, hakika mwanamke, khuliqat min dhila'i, ameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja ma fi dhila'i, wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu, na kwa hakika katika sehemu ambayo ilikuwa imepinda katika ule ubavu ni ile sehemu ya juu yake. In dhahabta tuqimuhu kasartahu, ikiwa wewe utakwenda kutaka kuinyosha sehemu hiyo basi utaivunja. Wa in istamta'at bihi, na ikiwa mwanamke atastareheka na huyo mwanamme, au katika baadhi ya riwaya imekuja wa in istamta'ta biha, na ikiwa wewe mwanamme utastareheka naye huyo mwanamke, istamta'ta biha ala iwaj, utastareheka naye pamoja na kwamba yeye amepinda. Sio kwamba kwa kule kukupa raha mwanamke, kukupa mapenzi ya kindoa na kukuonyesha upendo ukasema kwamba huyu bana amenyoka huyu. La, mwanamke bado anakuwa amepinda. Kwa hiyo kule kuendelea wewe mwanamme kuwa ni mwenye kumpa nasaha na mwanamke yule akawa kwamba ni mwenye kusoma darsa au kawa unamsomesha wewe, basi ndivyo atakavyokuwa anapinduka kidogo kidogo. Wa kauluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozungumza katika hali ya kuonyesha kwamba endapo ikiwa mwanamme umeona baadhi ya mapungufu au tabia ambazo zilikuwa sio nzuri kwa mke wako, basi zilinganishe tabia zile na tabia zake ambazo zilikuwa nzuri, ili zile tabia zilizokuwa mbaya zifunikwe na tabia zilizokuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yafraqu mu'minu mu'minatan, muumini wa mwanamme hamchukii muumini mwanamke. Kwa maana muumini mwanamme hamchukii muumini mwanamke, maana yake kwamba mume hamchukii mke wake. Ai la yakrahu mu'minu mu'minatan, mwanamme muumini hamchukii muumini mwanamke. In kariha minha khuluqan, ikiwa kwamba atachukia kupitia huyo mke wake tabia, radhiya minha akhara, ataridhia tabia nyinginezo kupitia huyo mke wake. Thumma liyanzuru azawju fi nafsihi, kisha mwanamme anatakana aangalie katika nafsi yake, waliyataamal akhlaqahu, na azingatie vile vile tabia zake, wa tabaahu, na maumbile yake, wa sifatahu, na vile vile wa sifatihi, na sifa zake. Hal hiya salimatun min kulli wajhin, je, zimesalimika sifa zake na tabia zake na maumbile yake katika kila njia? Au anna ladaihi Min al-akhlaqi, au kwamba huyu mwanamme ana katika tabia, wasifati, na sifa, ma yakrahu al-akharun, yale ambayo yakrahuhu al-akharun, wanachukia wengine. Kwa hiyo mwanamme atakana yeye ajiangalie. Inawezekana kwa pengine mwanamme akawa yeye anamtengeneza mke wake awe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, lakini yeye mwenyewe amekosa kujiangalia, kujichunguza kwamba mimi bana na tabia hii. Inawezekana kwa pengine wewe ukawa unamwamrisha mke wako kuswali, lakini wewe mwenyewe swali na kupiga chenga huswali. Sasa vipi utaweza wewe kumrekebisha mwingine hali ya kuwa kwamba wewe kuna tabia ambazo uko nazo, si mwenye kutekeleza swala? Kwa hiyo wewe unapoamrisha swala ndani ya nyumba na unapoamrisha jambo lolote lile la kheri ndani ya nyumba, basi jitahidi kwa bidii zako zote, kwa juhudi zako zote, wewe uwe wa mwanzo mtekelezaji katika yale ambayo ulikuwa umeamrisha. Mathalan, unaamrisha watu kusoma Qur'ani, lakini wewe mwenyewe huonekani katika jambo la kusoma Qur'ani. Sasa hili ni jambo ambalo kwa sila sawa. Mke wangu jitahidi usome Qur'ani, watu wa nyumba hii watu wajitahidi kusoma Qur'ani, lakini wewe mwenyewe uko mbali kabisa katika jambo la kusoma Qur'ani. Kwa hiyo ukiamrisha kitu, onyesha wewe kwamba ndio mfano wa kitu hicho ambacho ulichokuwa umekiamrisha na kukitolea nasaha. Inna rajula, kwa hakika mwanamme, waqad utiya qawama ala imraatihi, yeye amepewa usimamizi juu ya mke wake. La yaani dhalika albatsh wa taali, haina maana kwamba jambo hilo kwamba labda atumie mabavu, atumie nguvu, atumie kushika kwa nguvu na ajikweze awe juu, bali anatakana kwamba atumie busara katika usimamizi wake huo. Wa innal qawama, na kwa hakika si vinginevyo isipokuwa usimamizi, tani arriaya, ule uchungaji, walhifdhi, na hifadhi ile, tani atarbia warrafa, maana yake kwamba panakusudiwa, una maana kwamba huo uchungaji kwamba ni malezi na upole. Tani rahma, vile vile kwamba panakusudiwa maana yake kwamba papatikane rehma, huruma, washafaka, na upole, kwa maana papatikane huruma na upole. Wadhu kullu amrin fi mawdhihi min shiddatin walin, na kwamba vile vile paekwe kila jambo katika sehemu yake katika shida na ulaini. Sio kwamba wewe kila wakati unaonekana kwamba ni mkali mbele ya mke wako au mbele ya familia, haitakikani kwa hivyo. Au mwanamke kila wakati yeye ana maneno makali sana dhidi ya mume wake, mume akiingia tu basi mwanamke yeye anakuwa ni mkali, anakuwa kwamba ni mwenye kumchukia mume wake. Ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani, bali inatakikana kila kitu kukiweka pahala pake. Kuna sehemu ambapo panastahili kutumika ukali, labda mwanamke amekuwa ni mzembe katika ibada, amekuwa ni mwenye kuzembea katika ibada, ushamwambia mara kwanza, mara pili, mara tatu, basi panatakikana kwamba patumike ukali katika kuonyesha kwamba ili jambo wewe unalichukia na kulichukia kwake ni kuchukia ambako liko kubwa. Na kuna pahala ambapo panahitajika patumike ulaini, patumike busara, patumike upole. Sio kwamba pahala ambapo pakutia msumari wewe unaenda kutia nini? Unaenda kutia tindo, utaharibu na utakuwa ni mwenye kutengeneza. Inna min ahammi ma yu'inu ala hilli almushkilat, tufahamu vile vile hakika miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanasaidia katika kutatua matatizo, mata ma hasalat fil hayati zawjia, wakati ambapo anapotokezea katika yale maisha ya kindoa al-usrawia au maisha ya kifamilia, at-tarwi wat-tawadda wa adamu al-isti'jal, kwanza kufanya upole na kufanya utaratibu katika kuiendea mambo na kukosekana kuyafanyia haraka mambo hayo, au ittikhadhi al-qarari fi mawatin al-ghadab wa shiddatu al-infial, na au kwamba mtu kufanya kupitisha ile sheria na kupitisha karari katika sehemu ambazo kukasirika na wakati wa shida wa kutekeleza kwa shida, pasipatikane vitu hivyo. Bali ikiwa kwamba mtu ana ghadhabu, basi ajitahidi kwanza anapotaka kupitisha jambo, zile ghadhabu zake awe ameziondosha. Sio kwa pengine labda amekasirishwa na rafiki yake hajamlipa, kwa hiyo akaja nyumbani amekasirika, walitoleana maneno huko nje, akaja ndani akawa yeye ni mwenye kukasirika tu moja kwa moja. La, ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani, ni jambo ambalo lilikuwa halipasi kwamba mtu kulifanya jambo hilo, bali kinachotekana ikiwa mtu ana ghadhabu, basi kwanza zitulize zile ghadhabu zake, Ahakikishe kwamba ghadhabu zake, hasira zake amezituliza na asizionyeshe kwa mke wake zile ghadhabu ambazo alizokuwa amekasirishwa nje. Na ukijiona kwamba wewe una ghadhabu kila wakati, nenda katia udhu kisha swala raka mbili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasunisha miongoni mwa yale ambayo alikuwa ameyasunisha, mtu anapoingia ndani ya nyumba, basi kuingia ndani ya nyumba kisha aswali raka mbili za ndani ya nyumba ile, ili yeye anapoingia pale, kama labda alitoka na mambo ambayo alikuwa sio mazuri, akiingia pale aingie katika hali ya zile ghadhabu kuondoka moja kwa moja. Faala zawj, basi ni juu ya mume an yuqabila aya mushkilati bilhilmi walanati warifqi wallini, ni juu ya mume kuhakikisha kwamba anaielekea katika hali ya kutatua yale mushkeli wowote ule au tatizo lolote lile ambalo lilotokezea katika familia, alielekee tatizo hilo katika kulitatua bilhilmi, kwa upole na kwa unyenyekevu na kwa ulaini kabisa, wataani, na vile vile na kwa upole, wataakuli, na kutumia akili, kwa sababu mume amepewa akili, mwanamume amepewa akili. Sasa ile akili yake inatakana aitumie vizuri, awe yeye ni makini sana katika kuiendea yale mambo. Baadhi ya kati inawezekana sio mushkeli, sio tatizo ambalo linalotokezea katika familia. Baadhi ya kati tu inawezekana tu mume mke akaja kukwambia kwamba mimi nakwenda sehemu fulani, lakini ile sehemu kaona kwamba kuna hali ambazo zipo sio nzuri, huenda zikamweka mwanamke katika hali iliyokuwa mbaya, na unajua kwamba kule kuna vitu ambavyo vya ngoma, kuna vitu ambavyo vya tarabu, kuna vitu ambavyo vilivyokuwa vibaya, sio vizuri. Basi wewe unatakana kwamba utumie njia ambayo kwa nzuri, uhakikishe kwamba mke wako unambakisha nyumbani na anakuwa si mwenye kutoka kwenda zake nje. Sio kwamba mimi nakwambia usende, na kwani yale mabao ya juzi hajakutosha? Si nimekwambia usende? Kama unatafuta tena sasa leo nikuone utoke hapa. Juzi nilitaka nikupige mitama, lakini nikaona nikuache, yani umeponea chupu chupu. Sasa huku sio kutengeneza yale mambo ambayo yanatujiri katika familia au katika ndoa. Usiwe ni mwepesi wa kunyanyua mkono wako kupiga. Na mwanamume mzuri ni yule ambaye alikuwa yeye hapigi. Wallahu azza wa jalla, na kwa hakika Allah azza wa jalla yu'ti ala rifqi, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anatoa upole ma la yu'ti ala unfi, Allah hutoa upole katika yale ambayo alikuwa hatoi katika hali ya shida na katika hali ambayo ya kutumia hasira na mambo ambayo yalikuwa magumu sana. Wama la yu'ti ala ma siwahu, na Allah yani hutoa yale ambayo alikuwa hakutoa juu ya mengine kuliko hayo ambayo upole ambayo anatoa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala yuhibbu rifqa fil amri kullihi, na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda upole katika mambo yote. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda upole katika mambo yote. Na ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, basi ukiyasoma maisha ya Mtume utakuta kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi vizuri sana yeye na wake zake. Siku moja palitokezea mmoja katika wake zake alituma ujumbe, ulitumwa ujumbe kwa mmoja katika wake zake, alituma ujumbe kwamba iletwe sahani. Baada ya kuletwa ile sahani, basi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko kati ya mmoja na wake zake. Kama inavyofahamika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake zaidi ya 9. Sasa alikuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mmoja kati ya wake zake siku moja. Sasa kuna mke wake mmoja akapika chakula mwenyewe kizuri kabisa. Mke wake mmoja akapika chakula ambacho kilichokuwa kizuri, akaona hichi chakula changu kwamba ni japokuwa kwamba Mtume sio zamu yangu, nimpelekee chakula. Kwa hiyo akampa mtumishi, akatuma ule ujumbe wa kupeleka chakula kule. Basi kwa mmoja katika wale wake zake, bisahifatin au bisuhfatin fiha ta'amu, ndani yake kwamba katika sahani ndani yake kuna chakula. Basi baada ya kufika kile chakula, fadharabat allati fi baitiha, yani akakipiga kile chakula yule mwanamke ambaye alikuwa katika nyumba yake, Yadul khadim, akaupiga ule mkono wa mtumishi. Fasaqatati as-suhfa, yani ile sahani ikadondoka, kile chakula kikawa ni chenye kumwagika chini. Yani akapiga ule mkono kwa wivu tu. Tumefahamu? Mathalan wewe una wake wawili au una wake watatu. Kwa hiyo mke wako mmoja akapika chakula cha tunu, akasema hichi chakula cha tunu na nifikiria leo mume wangu atapita hapa japo mara moja nimpe, japo apunguze njaa, lakini hajapita. Akamwambia mwanawe, mwanangu, naomba kichukue hichi chakula mpelekee mume wangu, yuko katika nyumba ya mke mwenzangu fulani. Sasa kufika kule kile chakula, yule mwanamke baada ya kusema akuuliza hiki kinatoka wapi? Kinatoka kwa mama. Akapiga ule mkono, chakula ikafanya nini? Kikadondoka. Sasa kama wewe sahani ikavunjika, vyote vikavurugika pale. Sasa kama wewe hapo unafanyaje? Sahani imenunua kwa gharama zote, imekuwa hivi. Basi Mtume swalla sallam hakusema kitu. Fajamaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam filaqa as-suhfa thumma ja'ala fiha at-ta'am alladhi kana fi as-suhfa wa huwa yaqul gharat ummukum. Mtume swalla sallam alikusanya yani ile sahani na vile vyakula vilikuwa ndani yake, kisha akawa anasema mama yenu leo amekuwa na wivu sana. Mama yenu leo amekuwa na wivu sana. Maana yake kwamba wivu umemzidi. Sasa mmeletewa chakula tuna mwenzake, yeye ule wivu umemzidi, akaona apige sahani mkono ili chakula kimwagike, kwa sababu ule wivu wake umemzidi. Sasa akasema kwamba mama yenu leo wivu umemzidi, wala msimlaumu. Sijui umefahamu? Na hizi ndio hali ambazo za wanawake. Sio kwamba wewe una wake zaidi ya mmoja, sema mimi sifanyi wivu bana, nione wewe wivu wewe. Tumefahamu? Sasa si jambo ambalo kwa la sawa, si jambo ambalo lilikuwa la sawa, bali wivu ndio mapenzi yenyewe. Ukiona kwamba umeingia ndani kisha ukakabaswa hapa, akisha labda akakupiga vibao vitatu, basi fahamu kwamba huo wivu yani. Tumefahamu? Sio kwamba na wewe urejeshe vibao yani. Sirejeshe vibao, kwa sababu wewe ukipiga kupiga kwako mwanamume utaumiza yani. Akisha usiku tena udai haki yako utapewa. Wakati ushapiga ushakata funua, akisha usiku udai haki utapewa? Upewi. Sasa wewe onyesha sasa kwamba wivu, manake mwanamke unapomjia wivu akisha akakupiga, basi baadaye akikaa peke yake ana tafakari, huyu kweli mume, huyu ndo mume asakwa nayo. Nimefahamu? Anajua kwamba huyu mume kweli, lakini kwamba labda amekufaa kupiga tu hivi kofi cha mapenzi, ile gumi unaorejesha wewe si mchezo yani. Allahu musta'an. Sasa kweli haya mapenzi au haya ndo mapenzi au nini? Maana siku ya pili kama alikusudia kupiga kibao cha nini, sasa huyu jamaa achezereke huyu. Anaweza kusema umpige kibao cha mapenzi, lakini hayo anarejesha yeye anakuwa ni babu kubwa yani. Naam, kwa hiyo ni mambo ambayo alikuwa mtu anatakana azingatie vizuri kabisa. Kisha akamshika yule khadim hata ata bisuhfati min indi allati huwa fi baitiha fadafa sahiha ila allati kasarati suhfataha wa amsaka almaksura fi baiti allati kasarat fihi. Kwa hiyo yani akamshika yule mtumishi habasa, yani akamshika yule mtumishi mpaka maanake akamzuia, akamwambia usirejee kwanza, mpaka akampa sahifa ambayo ilikuwepo kwa yule mwanamke katika nyumba yake, kwa maana akampa ile sahani ambayo ilikuwa ni nzima, akamwambia rudi na hii sahani hii, na ile ambayo ilikuwa imevunjika akaibakisha pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunapata funzo ambalo lilikuwa pana kabisa. Nini maana yake? Maana yake kwamba usimfanye kwamba yule mwanamke wa kule akafahamu kwamba yale ambayo yalikuwa yametokezea. Baadhi ya wanaume wao ndio wenye kuwagombanisha watu, na wenyewe wanasema kwamba wakiwenza bana hatakani wapatane bana. Tumefahamu? Wana misemo hiyo yani, wakiwenza usitake wapatane, wakipatana watakuweka kati yani, watakutenda. Sasa haya si sahihi. Wakipatana ndo aula zaidi, lakini kila mmoja yuko kwake, kwa sababu wakipatana huyu mmoja amezidiwa, huyu mwenzake anaweza kuja kumsaidia mwenzake katika yale ambayo yalikuwa yamejiri. Na wewe usiwe ni mgomvi ukaleta magomvi baina yake zako wawili, kwa sababu mtu anawezekana yeye akaondoka akawa mfitinishaji. Sasa nimekwenda kule bana, hakuna lolote, hana mpango. Sasa sijui kwa nini nikaoa, yani najuta yani, lakini ndio hiyo nishaoa tu, maana mimi najua kuoa tu, pata sijui. Simefahamu? Mtu akawa anasema hivyo.
Na akija huku anasema mfano yale, ah, huyu umeata ndio hivyo nini, mapenzi yako kwako bwana, yule hakuna mpango wote. La, haitakikani. Yaani wewe ukiingia nyumba hii kule sahau kabisa, ukiingia nyumba hii kule sahau, yaani usimzungumze kabisa mke wako mwingine kwa yule mke wako ambaye ulikuwa naye pale. Na ukiingia huku yale ya mke wako huku yabakishe kule kule, usiwe ni mwenye kuwazungumza kwa mke wako mwingine. Kwa hiyo Mtume sallallahu akaficha ile jambo ambalo kumetokezea, hakawa hakutaka kwamba lijulikane ile jambo la kuwa sahani ilivunjwa. Taamal ayuha zawj, kwa hiyo zingatia ewe mume, hadhihi al-ana, zingatia hadhihi al-anatu, unyenyekevu huu na hikma hii, wa tilka al-hikma, na hikma hiyo, min an-nabii al-karim, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi mualajati hadha al-khata'i, katika kulitibu kosa hili ambalo kwa limejitokezea, wa ihtiwai al-mushkila kabla an tatafaqama wa ta'dhuma. Anasema kwamba anatizama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotibu kosa hili na kuutatua mushkeli huu kabla ya kuvimba, kabla ya kufura ule mushkeli na kuwa mkubwa ule mushkeli, akauzima ule mushkeli. Maanake kama sahani akaibakisha katika nyumba ile ile, na yule akachukua sahani ambayo ilikuwa ni nzima akairejesha kule, na yule mtumishi akamwambia usiende kusema kwamba nini kimetokezea. Hadha dhalika bilhudui warifqi walin, haya ni kwa upole na kwa upole na rifqi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameitumia, wa hilmi minhu, na ule upole ambao unapatikana kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa yadribu lana almathala al'a fi taamuli ma'a almushkilat alzawjiyya mata ma hadathati, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano sisi ambao ulikuwa juu katika jambo la kuamiliana na matatizo ambayo yanatokezea kindoa pale ambapo yanapotokezea. Wa sadaqa Allahu azza wa jalla idh yaqulu fi kitabihi, na amesema kweli Allah azza wa jalla pale ambapo aliposema katika kitabu chake, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa ni kiigizo chema kwa mtume wa Allah, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye mwenye kutaraji kumtaraji Allah kwamba iko siku atakutana naye na kutaraji siku ya mwisho kwamba yeye atakwenda kusimamishwa. Wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana. Basi kwake yeye imekuwa ni kiingizo chema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa maana mtume sallallahu alayhi wasallam ukisoma historia yake, basi wewe utakuwa ni mwenye kufanikiwa ambako ni kubwa, na utakuwa wewe ni mwenye kufaulu kubwa, hususan katika maisha ya ndoa. Ukimwangalia mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa ni mwenye kufikia pahala ambapo alipokuwa pakubwa sana katika mafanikio. Wa min almuhimu lizauji, na katika jambo ambalo kwa muhimu kwa mume, an ya'lama, kujua, annahu lan yastatia an yajida fi zawjatihi kulla ma yurid, kwamba hatoweza mume kukuta na kupata kwa mke wake kila ambacho yeye anachokitaka, hatoweza. Sio kwamba kila utakachokitaka kwa mke wako basi wewe utakuwa ni mwenye kukipata. Hutoweza kukipata kila ambacho unachokitaka kupitia nani? Kupitia mke wako. Kuna siku kwa pengine unadai haki yako, unamkuta mke siku hiyo kwa pengine ndo anaumwa au yuko katika ada yake. Umekuja huko na hamu zako zote mwenyewe, unakusudia kwamba upate haki yako kwa mke wako, unamkuta mke wako kwamba yupo katika maradhi au yupo katika eda yake, yani yupo katika, nakusudia yupo katika siku zake. Sasa hutoweza kukuta, yani kupata wewe kile ambacho unachokitaka kwa mke wako. Kama hiya aidan, kama vile vile yeye mwanamke, lan tajida fihi kulla ma turid, hatoweza kupata kila ambacho anachokitaka kupitia huyo mume wake. Kwa maana kila mmoja anatakana ajifunze kwa sifa ya ustahamilivu, na ustahamilivu huo baada ya dhana isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo mume anatakana afahamu kwamba haitowezekana kwake yeye kukuta na kupata kila ambacho atakachokitaka kwa mke wake kwamba atakipata. Kama hiya aidan, kama vile vile yeye mwanamke, lan tajida fihi, hatoweza kupata kwa huyo mume wake kula ma turid, kila ambacho anachokitaka, bali kinachotakikana Kila mmoja pale ambapo panapotokezea mapungufu afanye subra kwa mwenzake. Wa min thamma yanbaghi lizawjaini an yaghudda at-tarfa an umurin kathira fala yata'aqqaba al-masailu saghiraha wa kabiraha wa yulahidha daqiqaha wa jalilaha wala yu'atib ahaduhuma al-akhar fi kulli umur. Anasema kwamba kila mmoja anatakikana ahakikishe kwamba anajitahidi na kufanya bidii na kuhakikisha kwamba ile ncha ya mwenzake anaikunja na anaimiliki katika kutenda mambo ambayo kwa mengi na kuweka mambo ambayo yatakupelekea kwamba hapatopatikana mbadala wake katika yale madogo yake na makubwa yake na yale ya ndani yake na wazi wake, na wala asilaumu, wala yuatibu ahaduhuma al-akhara fi kulli umur, asilaumu mmoja wao kumlaumu mwingine katika mambo yote. Akiona kwamba kuna mapungufu ambayo mwenzake ameyafanya, basi amsubirie, amtafutie muda, amfahamishe na aendelee kumfahamisha katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, aendelee kumfahamisha katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Naam, Sheikh akaendelea kusema innal insana yas'ubu alayhi kathiran an yatakhallasa min ba'd al'uyubi allati fihi, asema kwamba hakika mwanadamu inakuwa ni vigumu, tena mara nyingi sana inakuwa ni vigumu kwake yeye, kathiran, mara nyingi, an yatakhallasa min ba'd al'uyub, kujiepusha na kujitakasa na baadhi ya aibu, allati fihi, ambazo zipo kwake yeye, inakuwa ni vigumu sana. Fakaifa yuridu min al-akharina an yakunu kama yurid, vipi sasa yeye atake kutoka kwa wengine kuwa kama vile ambavyo anavyotaka yeye? Maana yake mwenyewe mwanadamu inakuwa ni vigumu kujitakasa na yani na baadhi ya aibu ambazo yuko nazo. Lazima mwanadamu yote ana aibu zake ambazo yuko nazo, inakuwa ni vigumu kuweza kujitakasa na aibu hizo. Sasa ikiwa ni vigumu kujitakasa na hizo aibu, sasa vipi yeye atake kutoka kwa wale wengine kuwa kama vile ambavyo anavyotaka yeye? Maana yake baadhi ya watu namna vile ambavyo wanavyotaka mke wake awe asikosee hata kidogo, na wala asiwe mwenye kuteleza hata kidogo, mpaka yule mwanamke anaingia hofu kubwa akisikia michakato tu ambayo inakuja, au akisikia chombo tu kinakuja, anajua huyo mume wake. Sasa hiyo hofu ambayo alikuwa iko nayo ni kubwa sana, anaogopa sana na moyo unampiga paa, anaogopa sana. Hata kama ana jambo zuri anataka kumwambia mume wake, basi anakuwa hasubutu. Fadlan an sabara zawju ala zawjati, ukiachilia mbali katika jambo la kusubiri mume kumsubiria mke wake. Wa kama kad yujad, na kama vile ambavyo inavyopatikana ndani yake min iwaji au khata'in, kama vile ambavyo mara nyingi hupatikana kwa huyo mwanamke katika jambo la kupinda au kukosea, huwa maajuru alayhi, basi afahamu huyo mume kwa yale mapungufu ambayo alikuwa yuko nayo mke wake, basi yeye huwa analipwa, wa muthabu alayhi, na huwa anaandikiwa thawabu kwa yale ambayo mapungufu anayostahimilia na ambayo alikuwa yuko nayo. Lakin hadha la yani bihali min alahwali, lakini anasema la yani bihali min alahwali atasahul bil umuri alhamma, anasema haya hayana maana kwamba kwa hali yoyote katika hali kwamba mwanamme awe kwamba kuna tasahulu kwake yeye, kuna kuzembea katika mambo muhimu. La, haina maana hiyo, wala haitakikani kwamba awe katika hali hiyo. Kalqiyami bilwajibati ad-diniya, kama jambo la kusimamia mambo ya wajibu yale ya kidini, mwanamume hatakikani kwake yeye kuwe kuna tasahul. Wa riayati al-akhlaq al-islamia, na katika jambo la kuchunga zile tabia za Kiislamu, bali mwanamume hatakikani awe na bidii, lakini asiwe na ule ukakavu au ugumu katika yale mapungufu ambayo anamkuta nayo mke wake, bali amfahamishe katika njia iliyo nzuri. Lakini pia mwanamume hatakani kuwa na tasahul, kuzembea, kuwa ni mzembe, akamwona mke wake si mwenye kutekeleza mambo ya wajibu wala kuwa na akhlaki ambazo za Kiislamu, akaona kwamba ni jambo la kawaida. Walhirsu ala sharafi, na vile vile kufanya pupa juu ya utukufu, wala ifaf, na katika jambo la kujizuilia na maovu.
Fahadhihi al-umuri, mambo haya, la tuqbal lada az-zawj al-muslim at-tasahul, hapakubaliki mbele ya mume ambaye alikuwa Muislamu kufanya tasahul. Haikubaliki kwa mume ambaye alikuwa Muislamu kuzembea katika mambo hayo, wala tanazulu anha bihali min al-ahwal, wala kujishusha kwa hali miongoni mwa hali, akamweka mke sasa akawa yuko juu. Yani mke kwa vile ambavyo atakapokuwa yeye anasema, kwa vile ambavyo mke anayafanya yale ambayo anayafanya, basi mume akasema he wallah mke wangu, he wallah mke wangu, he wallah mke wangu, akawa yeye anaridhia tu, akawa yeye manake amejishusha, yuko chini, ule ume wake ukawa haupatikani, manake ule usimamizi wake ukawa haupatikani katika nyumba. Mume kamwachia majukumu yote mwanamke, na mwanamke ndiyo ambaye mwenye sauti katika nyumba. Ni jambo ambalo lilokuwa halitakikani. Anna nabia, hakika Mtume SAW sallam, yurshidu ila anna alkalimata at-tayyiba, anaongoza mwanamme, yani Mtume SAW sallam anaongoza kwamba neno zuri sadaqa ni sadaqa. Fa ahris, basi fanya pupa, ayuha zawju, ewe mume, ala an takuna alkalima raqiqa walibtisama aljamila ala famika daiman, kwamba papatikane kwako wewe katika kinywa chako maneno ambayo yalikuwa laini na kutabasamu mbele ya mke wako ambako kuliko kwa kuzuri. Kwa maana unapozungumza na mke wako uwe ni mwenye kutabasamu. Kuna baadhi ya wanaume hajatabasamu isipokuwa ile siku ya mwanzo tu alipoozeshwa pale ndo alitabasamu siku ile. Baada ya siku ile hakutabasamu tena huyu mtu, hakuwa ni mwenye kutabasamu wala kucheka. Akiingia yeye kaununa, mbona mume wangu kwa hali hiyo? Sasa mimi si mwanamume, unataka nicheke kama wewe mwanamke eh? Wewe ndo nichekee mimi, yani unifurahie mimi. Mimi kununa ndo ujue kama mimi mwanamume wa kweli. Hasubutu mtu kusogea hapa yakasema labda mtanie mke wangu. Sasa huku sio maisha ya ndoa haya, wala sio sahihi yani ufahamu huu ni ufahamu ambao ulikuwa dhaifu, bali unatakana wewe utabasamu, ucheke mbele ya mume, mbele ya mke wako, na baadhi ya kati tafuta japo visa ambavyo vya kuchekesha chekesha tu, yaani umfurahishe mke wako. Ni jambo ambalo kwa zuri kiasi ambacho kwamba anajua wewe ukiondoka ukiwa mbali na yeye, anajua kwamba hana wa kumliwaza. Lakini kuna baadhi ya wanaume hayo hapatikani, isipokuwa yanapatikana siku za mwanzo tu zile za uharusi. Zikishapita siku zile, labda mwezi ukakatika, basi ima mwanamme au mwanamke wanachukulia kwamba yale maisha ni ya kawaida. Kumbe kinachotakikana kila siku mtu atafute mbinu, atafute njia, yani ya kuyafanya yale mapenzi yao kuwa ni mipya, yale maisha yao ya kindoa kuwa ni mipya, kama kwamba wameoana leo. Mume atafute njia za kila siku, yeye ahakikishe kwamba mke wake anamweka katika hali ya furaha na anamfanya kwamba yani yule mke ajisikie kwamba ameolewa na ajione kama kwamba ndo kwanza yuko katika ndoa yake mbichi. Kadhalika na mke naye atekana afanye mambo kwamba yule mume ajione kama kwamba katika ndoa yake ndo kwanza ameoa leo, ndo kwanza manake mbichi. Haya ndivyo ambavyo yanapatikana katika maisha ya ndoa. Fala tatrukuha mahma kanat, asiache katika namna yote vile ambavyo itakavyokuwa. Fa inna kathiran minan nas yahyawna hayatan sa'ida la bilkamali wala bilkathrati an-na'im wa inma yahyawna hayatan sa'ida bihadhihi alkalimati tayyiba. Hakika wengi katika watu baada ya kufahamu uzuri wa haya maisha ya kindoa na kuyafahamu katika ile hali ambayo ilikuwa halisi ya Uislamu, basi wao yahyauna hayatan sa'ida, wanaishi maisha ambayo yalikuwa mazuri sana, maisha yalikuwa matukufu. La bil mali, sio kwa maana hawa watu wana mali nyingi sana, kwa maana ni matajiri sana, hawana mali nyingi. Wala bikathrati naim, wala si kwa maana hawa watu kwamba wana neema nyingi sana, labda kwa wao ni watu ambao wana mali nyingi, labda kwa wao watu ambao wana mabilioni ya mapesa, wana pesa nyingi. La, si kwa sababu hiyo. Wa innama yahyauna hayatan saida, kwamba wao wanaishi maisha ambayo yalikuwa ni mazuri, maisha ambayo yalikuwa matukufu. Bihadhihi alkalimati tayyiba, kwa haya maneno ambayo yalikuwa mazuri yanayopatikana kutoka katika kinywa cha mume na yanayopatikana kutoka katika kinywa cha mke wake. Kwa maana mwanamume akawa anazungumza maneno yaliokuwa mazuri kumzungumzia mke wake, na mwanamke naye akawa na maneno mazuri ambayo anazungumza kumzungumzia mume wake. Wa tilka alibtisamatu raqiqa, na maisha mazuri vile vile yanapatikana kwa hiyo tabasamu ambayo ilikuwa ni nyepesi, tabasamu ambayo inapatikana Kwa kila mmoja katika hao. Manake mume akiingia tu mke anajisikia kutabasamu, anatabasamu na kumpokea mume wake. Na baadhi ya watu hata ile jambo la kupokelewa washalisahau sasa. Hawana, yani hao wanawake hawana habari kabisa. Mume kaingia, wao hata kupokea hawapokei. Sasa wanawake wanatakana wakumbushwe. Wewe mume unatakana umkumbushe. Mwambie mke wangu ulikuwa ukinipokea, lakini kwa nini umeacha jambo la kunipokea na mimi ni mume wako? Mkumbushe katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Atakumbuka na atajitahidi, atakuwa katika mstari. Wanaume wengi hawakai na wake zao wakawa wanawapa nasaha. Pale unapoona kwamba kuna jambo unataka ufanyiwe wewe mwanamume, akesha ukamkuta mke wako hakufanyii jambo hilo, na ni jambo ambalo sheria ya Kiislamu imeidhinisha, basi wewe muite, mweke kitako, mkumbushe, mwambie mke wangu ulikuwa unafanya hichi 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 hichi. Ni tabia ambayo ilikuwa nzuri, ulikuwa ukipata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini umeacha hizi tabia? Kwa nini siku hizi umeacha kuyafanya haya? Kwa hiyo nataka mimi uyafanye haya mambo ili upate thawabu, ili uwe katika hali ambayo ilikuwa nzuri na mimi nifarajike mume wako. Shekhe akamalizia kusema, anasema amma alkalima, ama neno ambalo lilikuwa baya, amma alkalimatu alqasiya, ama neno ambalo kwa baya, walafdhatu nabia, na lafdhi ambalo lilikuwa sio zuri, maanake lafdhi ambayo ilikuwa yenye kuibua hisia zilizokuwa mbaya, wala ibaratu jariha, na ibara ambazo zenye kujeruhi. Maanake mtu akawa analeta ibara za kujeruhi yeye, maanake kashazoea kule msikitini kwa jeruhi watu wa bid'a, anafanyia jarhe, na akiingia ndani naye vile vile jeruhi tu, anafanya jerhi tu yeye. Mimi bana, haipiti siku kama sijafanya jerhi, na mwenyewe husema sasa haijapita siku mimi nikafanya jerhi, nikikosa jerhi nje basi japo ndani ya nyumba, yaani mimi hufanya jerhi na jeruhi yani. Na mke wangu anajua kama mimi sahibu jarhi wa ta'dil, mwenyewe anasema kwambia watu yani, kwa sababu mimi sitaki mchezo bana, anajua hilo, haitakikani hivyo. Kwa hiyo anasema wale ibaratu jariha, na ibara ambazo ni kujeruhi, wala abus, na vile vile kukunja uso. Yeye akiingia kila wakati kuna kukunja uso. Fa innaha umurun la tughayyiru ma takrahu min zawjatika, hakika mambo hayo hayabadilishi yale ambayo yanumchukiza au yale ambayo anachukia, yani mke wako, au yale anachukiwa na mke wako, hawezi akambadilisha. Kama mke umemkuta kwamba yeye amenuna, labda ukamkuta yeye kwamba kuna kitu kinamchukiza, sasa wewe ukaingia katika hali kama hiyo, basi utoweza kumbadilisha. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alkalimatu tayyiba sadaqa, neno ambalo kwa zuri ni sadaqa. Wayaqulu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema chochote kile, walau antalqa akhaka biwajhi talqin, hata kukutana na uso wako, kukutana na ndugu yako kwa uso ambao ulikuwa mkunjufu, usidharau. Na huku kukutana na ndugu yako na uso ambao ulikuwa mkunjufu ni wema, ni thawabu, unapata malipo. Sasa ukikutana na mke wako katika uso ambao bashasha, uso mkunjufu, ukakumbatiana naye, ukampa mkono, ukambusu, ukamwambia kwamba nilikuwa nakuwaza tuko nje, hata kwa pengine ulikuwa mawazo huko katika pilika zako, lakini ukazungumza, nilikuwa nakuwaza tu, unasema nitarudi saa ngapi kwa mke wangu? Nimefahamu. Hebu leo ukirudi yaanze hayo, yafanye hayo, ikiwa labda uyafanye, pamoja na kwamba utapata maneno sema kulikoni umekuta na nini? Nimefahamu. Ikiwa kwamba si mwenye kuyafanya hayo, yatakukuta hayo, utaambiwa hivyo, lakini wewe mwambie kwamba nilijisahau, lakini sasa hivi nimekumbuka. Mwingine anaweza akasema kizee kama mie tena na yule mke wangu ashakuwa kizee. Bado manake kila mmoja ana nafasi yake. Kila mmoja ana nafasi yake. Haya maisha ya ndoa siku zote yanatakana afanye nini? Yakuzwe na yawe katika hali ambayo ilikuwa mbichi, shetani asipate nafasi. Wewe unaona kizee au unajiona umri ushakuwa, lakini kwamba ibilisi yeye bado anakwenda mbio kutaka kufanya kuivuruga. Kwani hatuoni wala hatusikii kwamba watu wanafika kujukuu, lakini unasikia kwamba imeachana katika hali ya kujukuu. Sasa nini ambacho kilichopelekea vile wakaachana? Ni shetani ametia chokochoko huko, katika chokochoko huko akafanya hivi akafanya hivi, akahakikisha kwamba ile ndoa anaivuruga, kwa sababu aliiandama muda mrefu ameikosa, amekuja kuipata huko mwishoni kabisa.
Sasa na nyinyi wanandoa mnatakana muhakikishe kwamba kila mkenda mbele ndoa mnaikoleza makali, shetani asiweze kuichezea ndoa ile. Tufikieni hapo, na hapo tutakuwa tumefikia mwisho, pamoja na kwamba mada hii ni ndefu sana, haiwezi ikamalizika kiwepesi, lakini kwamba tutafikia hapo inshallah, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, tutakuja kuendelea katika darasa yetu ya kitabu Irshadu ila Sahihi al-I'tiqad.